Biblia inatufundisha ya kwamba Yesu atarudi tena mara ya pili. So wakati mnasema two term, mjue kuna two term ya Yesu kurudi na mjipange.
Welcome again, my people, on NowTrendingAfrican. Raisi Ruto akagua miradi wa soko la Gikomba. Raisi William Ruto Jumapili alikagua mradi wa soko la Gikomba katika kaunti ya Nairobi, muda mfupi baada ya kuhudhuria ibada katika kanisa la Pefa Gikomba. Alihutubia wafanyabiashara wa soko la hilo pamoja na wakaazi. Kiongozi wa nchi alisema kwamba wakazi wa Nairobi ni watu ambao wanajitenga na siasa za mgawanyiko wa kikabila. Kulingana naye, watu wa Nairobi wanapendelea maendeleo, wakiangazia sana upanuzi wa biashara zao, kuunda mali na kuhakikisha mustakabali bora kwa familia zao. Ruto alisema serikali inafuata mkondo huu huu ambapo inatekeleza uwekezaji fau unaolenga kuboresha jiji la Nairobi. Rais alifafanua kwamba shilingi bilioni 200 zimewekezwa kwa mradi wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu 123,000, masoko ya kisasa 17 na zinginezo, inayolenga kutoa mazingira bora. Aliorodhesha miradi mbalimbali ambayo serikali inatekeleza Nairobi kama vile barabara, taa za barabara, taasisi za afya na usimamizi unaofaa wa takataka katika jiji la Nairobi. Thank you guys for supporting us and watching our video.
Kuna mtu hapa ananiharakisha wewe. Unaniharakisha, umeambiwa niko na haraka ya kwenda wapi? Na nikiamua kulala hapa utadu. Kuna mtu hapa ananiharakisha wewe. Unaniharakisha, umeambiwa niko na haraka ya kwenda wapi? Na nikiamua kulala hapa utadu. Kuna mtu hapa ananiharakisha wewe. Unaniharakisha, umeambiwa niko na haraka ya kwenda wapi? Na nikiamua kulala hapa utadu.